Mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana ni kuletea habari kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz bwana, wa Nigeria walimjia juu na kuanza kumsema kuhusiana na mavazi. Bwana umeona bwana, watu wengi sana walikuwa wamemsema Harmonize, walikuwa wanamsema Diamond kuhusiana na mavazi, lakini pia vile vile sio mavazi peke yake, walimsema pia kuhusiana na swala la mapozi ambayo alikuwa ameyaweka. Sasa basi, this time around ni kwamba wameendelea tena na mengine, wameendelea zaidi kumsema Diamond Platnumz. Hii ilikuwa ni safari yake alivyoenda kule Morocco kwenda kufanya performance. Katika hiyo performance bwana, ndio Diamond bwana amekuja kutrendi huku mtandaoni. Kumbe lile pozi ambalo alikuwa ameliweka la kujibinua ambalo watu wamesema kwamba ni pozi la upinde mambo fulani hivi meusi, kumbe lile pozi bwana alilikopi au alikuwa anajaribu kulikopi kwa Rema. Moja kati ya wasanii wakali kabisa kutoka pande za Nigeria. Kwa hiyo bwana wa Nigeria wenyewe wamefukunyua picha za Rema, wamekuta kwamba kumbe Rema huko zamani na yeye pia alipigaga picha na pozi kama hilo la Diamond Platnumz. Sasa Diamond alivyokuja kulipiga ni kama vile amerudia pozi la Rema, which means kwamba wamedai kwamba sio tu kwamba jamaa ana tabia ya kukopi ngoma lyrics au kukopi rhythm, kukopi zile kukopi melody za Nigeria, lakini kumbe anakopi mpaka mapozi ya picha. Kuna comment hapa, kuna mtu amesema so he's definitely and he is identity and music is basically copying Niger artist. Yani hapa kuna Mnigeria hapa amekuja kucomment kuhusiana na hizi pozi hapa zilizofanana kati ya Rema na Diamond. Amekuja bwana ameweka hapo madongo kwamba huyu jamaa anapenda sana kukopi sio tu muziki mpaka style zote za Nigeria jamaa anakopi. Kwa kifupi ni kwamba Nigeria wamemshikilia bango Diamond kwamba anakopi wasanii wao mpaka swala la mapozi ya picha. Kwa hiyo hapa bwana kuna page hapa imekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba msanii Diamond Platnumz ameingia tena kwenye mjadala kwenye mitandao ya kijamii, haswa huko nchini Nigeria baada ya kuposti picha za muonekano kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya watumiaji wa mtandao huo wa Instagram wameanza kumlinganisha na msanii wao wa Nigeria Rema, wakidai kuwa muonekano na staili amezikopi, anajaribu kufanana na msanii wao huyo Rema. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, lakini pia vile vile kutokana na hiyo issue mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli huko mtandaoni baada ya watu kugundua kwamba kumbe pozi lile alilopiga Diamond ya kujibinua na kushika kiuno ni pozi ambalo amelikopi kwa Rema wa Nigeria. Mtazamaji wa Trend TV, ni kwamba huko Nigeria bwana watu hawajamwacha salama Diamond, wamekuja wamemsema. Nataka nikusomee comment za Wanigeria kuhusiana na picha mpya za Diamond ambazo ameziposti huko mtandaoni. Michael U ameandika kwamba the pictures are giving that pure ladies and gentlemen vibes, akiwa anamaanisha kwamba hizi picha zinatupa vibe za mabibi na mabwana. Kuna mdada mwingine hapa anaitwa Dark Pera anasema kwamba bwana, is everything okay? Yani kila kitu kiko sawa. Haya, kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, God I didn't laugh, akiwa anamaanisha kwamba bwana, mimi wala sijacheka. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana badi, yani mambo ya kike haya, amekuja kucomment hivyo. Kuna Mnigeria mwingine hapa amecomment, ameuliza kwamba is he tired, yani amechoka. Kwa jinsi ambavyo Diamond alivyojilegeza hapo kwenye hizo picha, kuna Mnigeria amekuja kucomment is he tired, yani amechoka. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, this generation men were, amesema kwamba this generation men want to be princess badly, yani anasema kwamba generation hii ya sasa hivi wanaume wanatamani kuwa mamalkia kwa nguvu sana. Kuna mwingine hapa amesema kwamba I don't even know what those women saw on him, yani sioni hata kitu ambacho wanawake wanachompendeaga huyu jamaa.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kuhusiana na picha za Diamond ni kwamba Wanigeria wamekuja na wenyewe pia wamemsema sio kawaida. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kama unavyoelewa kwamba kwa sasa hivi bwana Diamond yuko mbioni cha kutoboa globally, yani yuko katika harakati za kuhakikisha kwamba mziki wake unafika kimataifa zaidi. Tumeona collaborations, tumeona akiwa anajihusisha na vitu tofauti tofauti nje ya nchi. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, Diamond tulimuona katika Paris Fashion Week, jambo ambalo tunajua kabisa kwamba ni wasanii wakubwa au watu mashuhuri, yani wakina Rihanna, Quavo na wengine wakina Chris Brown, ndio waga wanaalikwa katika matukio hayo makubwa ya fasheni duniani, katika ulimwengu wa fashion kama hilo la Paris Fashion Week. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuhudhuria katika eneo hilo au kuhudhuria matamasha hayo ya fasheni huko Marekani na Ufaransa. Sasa kibongobongo bwana, tumeshuhudia kwamba Diamond Platnumz ameonekana pia huku akiwa amepiga picha hivi karibuni katika show zake. Nadhani hii ilikuwa ni Morocco, kwa sababu tukiangalia hili koti ni koti ambalo alivaa Morocco, na dress code ambayo alivaa wakati anaenda kuperform Arusha tunaijua kwamba alivaa shati au alivaa suti fulani hivi ya kung'aa ile ya silver ya satini. Kwa hiyo ndio dress code ambayo alivaa Diamond wakati anaenda kuperform kule Arusha katika show yake au katika ile tour ambayo inaendelea sasa hivi katika mikoa mbalimbali, tour ambayo inakwenda kwa jina la Retro Tour. Sasa hii trench coat ya leather ambayo ina manyoya ya shingoni pamoja na suruali ya leather bwana, hiyo miwani tunaona kwamba hii bwana ilikuwa ni show yake ambayo aliifanya siku kadhaa zilizopita huko kaskazini mwa Afrika, Morocco. Yeah, so katika hiyo show bwana ndio Diamond tunamuona kwamba alikuwa amevaa hizi nguo, na pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba kuna hii photoshoot ambayo Diamond ameifanya. Kiukweli hii photoshoot bwana imeibua mjadala mzito sana. Yani the way ambavyo ukiachana na swala la mavazi, watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na issue ya pose ambazo ameziweka wakati anapiga picha. Na hii sio mara ya kwanza Diamond kuhisiwa vibaya au kupokea comment za namna hii. Hii ni kama mara ya pili hivi au ya tatu. Tunakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimeke headline sana miaka mingi iliyopita ni kitendo cha Diamond kuvaa kikuku, ile bwana ilizidi. Ukachana swala la kutoboa pua, ikaja hiyo issue ya kuvaa kikuku ambapo kiukweli hakuna mtu au hakuna msanii mwingine wa kiume hapa Bongo akaja akaiga issue ya kuvaa kikuku. Maana hapo awali bwana tunakumbuka kwamba swala la kutoboa pua, alivyotoboaga pua Chidi Benz, Diamond naye pia akaja akatoboa, na wasanii wengine kibao. Sasa hivi tumeona wakina Marioo na wengine wengi wamekuwa wakifanya.